Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya wiki nyingine ambayo ametupa na nafasi nyingine ambayo ametupa na siku nyingine ambayo ametupa, na tukiwa tunaendelea na mfululizo wa maombi ambayo yanasema NAMALIZA NA VYANGU. Na sijajua unasikiliza ikiwa ni siku gani, lakini maombi haya huwa tunayafanya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Na leo ni siku ya Jumatano na leo tuko kwenye kipengele chetu cha uponyaji. Kila Jumatano it's all about healing. Na leo nataka tunde tukaombe maombi ya uponyaji juu ya ndoa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye ndoa za watu na vinaumiza sana. Ndoa zingine zinatia huruma, ndoa zingine zimeharibika kabisa. Shetani ameshafanya vurugu, lakini ashukuriwe Mungu ambaye ataenda kutuponya tena leo. Ashukuriwe Mungu ambaye ataenda kututengeneza tena leo. Kitu cha kwanza ninachotaka nikukumbushe kabla tujaingia kwenye maombi ni kwamba muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Yeye ndo alianzisha kutengeneza ndoa kwa mara ya kwanza pale Eden. Tunaona anamuumba mtu kwa mfano wake, Na kwa sababu alimuumba kwa mfano wake, unaona anasema ya kwamba na kwa mfano wa Mungu aliwaumba, ukisoma kwenye Mwanzo 1 mstari wa 27. Lakini kwa sababu ya uharibifu ambao shetani aliufanya, tunaona kabisa shida zinazidi kuwa ni kubwa, na sio tu shida zinakuwa ni kubwa, lakini mara ghafla vitu vyote ambavyo vilikuwa ni vyema vinageuka kuwa vibaya pale Eden. Na kwa sababu hiyo changamoto ya ndoa inaanzia pale. Lakini pia tunaona baadaye Yesu anakuja na anaturudishia kitu ambacho ni agano jipya na ni kitu bora zaidi. Kwa hivyo tuna haki na tuna kila sababu na tuna kila ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu kwamba this is not okay. Tunahitaji ndoa zetu zitengenezwe. Sawa sawa na Yakobo 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Haijalishi ni nini umefanya, haijalishi ni nini kimetokea kwenye ndoa yako, leo kuna uponyaji marvelously unaoenda kutokea. Hivi ninavyoongea ninamuona msichana ambaye ndoa yako haina hata mwaka lakini imeshavurugika. Mpo kwenye process za divorce. Sikia neno la Bwana. Anayekutoa kwenye hiyo ndoa sio Mungu, ni shetani. Na baada ya haya maombi, kwa sababu hata ukuwa umepanga kusikiliza, ni kitu ambacho mtu amekwambia tu, kasema okay, let me just give it a try. Baada ya haya maombi, vitu vyote vibaya vilivyokuwa vinatakiwa kutokea kwako hautaviona. Mungu atakuinulia msaada wa hali ya juu. Sasa nataka twende kwanza mbele za Mungu tukaombe toba na rehema juu ya nyumba zetu. Hata kama unajua wewe ndio chanzo cha matokeo kutokea, matatizo kutokea, au ni mwenzi wako, au tatizo halijulikani ni nini, mnavurugana tu. Jambo moja tunalolijua ni kwamba wote tumetenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tutakapoenda kuomba haya maombi, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atashuka na rehema zake na ataisaidia ndoa yako. Kwa hiyo naomba kama uko sehemu yoyote ambayo ni nzuri, kaa pembeni, nyosha mkono wako mmoja juu, tumwambie Mungu kwa pamoja. Nikiwa naomba na wewe endelea kuomba, nikiwa nakemea na wewe endelea kukemea. Kuna nguvu za giza ambazo zitakuachia, kuna wengine ambao mtatapika, kuna wengine ambao mlikuwa mnaota ndoto mbaya mtaacha. Kwa hiyo we have to be very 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 keen na haya maombi. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye enzi na wewe ni Mungu mwenye upendo, na kila lililo jema, e Bwana, lapatikana kwako. Tunakuja mbele zako mfalme wa amani kwa ajili ya ndoa zetu. Tunakuja kwako tukiomba toba, e Bwana, kwa ajili ya jambo lolote ambalo ukilitazama ndani ya ndoa zetu hauoni sababu ya kutusaidia, hauoni sababu ya kutuponya, hauoni sababu ya kutupa mwanzo mpya. Tunaomba utusamee katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba upatanisho wako pamoja na sisi kabla tujapatana wenyewe, lakini wewe Bwana upatane pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuja tukiomba uturehemu, mfalme wa amani, katika kila jambo baya ambalo limetokea, tunaomba uturehemu. Katika kila mlango ambao tulimfungulia shetani, tunaomba uturehemu. Na baada ya rehema zako Bwana, tunajua nguvu za giza hazitakuwa na mahali pa kukaa, kwa sababu wewe umetuokoa, wewe umetusamee, na wewe umeturuhusu, na wewe umetupa mamlaka. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na kila aina ya roho ya chuki kwenye ndoa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Ile chuki ambayo inasababishwa na kukosekana kwa upendo, nakemea kila nguvu za giza ambazo zimebeba chuki, zinazoshikilia hiyo ndoa na zimeondoa upendo. Kunafanya upendo usikae, imeua upendo wa awali kati ya mume na mke. Unashangaa nini kimetokea? Mwanzo mlikuwa mnaelewana, ghafla muelewani. Wewe pepo ambaye umekaa kama roho ya chuki, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakuamuru utoke kwenye hiyo nyumba sasa hivi. Ninakuamuru utoke kwenye hiyo nyumba right now in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninaona mtu nikiwa ninaanza kuomba ya maombi kinyume na chuki, umepandwa na hasira. Hiyo hasira ni nguvu za giza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninatamka kwamba hiyo hasira inakuachia sasa hivi. Hiyo hasira inaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Huo upendo uliokuwepo ninatamka ya kwamba utarudi na hiyo chuki inaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakuja nikiomba kinyume na kila aina ya roho ya usaliti, roho ya usaliti, roho ya kuwa na watu wa nje, roho ya kuona mwingine ni bora kuliko mume wako, roho ya kuona unachokifanya nje na mwanaume mwingine ni sawa. In the mighty name of Jesus, ninakataa hiyo roho ya usaliti, ninakataa hiyo roho ya usaliti ambayo inaambatana na masturbation na pornography. Ninaikataa ndani ya hiyo ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Inamashie ndebrede kotaya rabo shita brada mande, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwanamke aliyeingilia ndoa yako ninatangaza hukumu juu yake. Kila mwanaume ambaye ameingilia ndoa yako ninatangaza hukumu juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba kila nguvu za giza ambazo zinavuruga huyo baba anatoka nje, zinakuvuruga na wewe unatoka nje, ninazikataa katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi uliofanywa mpaka unasababisha nyinyi mnaona hamtoshelezi mpaka muongeze na watu wengine, ninaukataa huo uchawi katika jina la Yesu Kristo. Ninakuona msichana kama unaanza kutaka kusikia kutapika, huo ni uchawi ulifanywa. Kila kombe ulilokula nalikataa, kila sehemu ambapo majina yenu yalipelekwa ninakataa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninatangaza kuanzia leo ya kwamba usaliti hautakuwa sehemu ya solution yenu, lakini ku make things right kutakuwa ni sehemu ya solution yenu katika jina la Yesu Kristo. Kila ndoa ambayo inahitaji uponyaji kwa sababu ya kukosa kibali ukweni, kila nguvu za giza ambazo zinasababisha ukose kibali, unagombana na wakwe zako, unagombana na mawifi zako, unagombana na ndugu wa mume, unagombana na ndugu wa mke, wewe uchawi unayefanya wasielewane baina ya mama mkwe na baba mkwe, unayefanya wasielewane baina ya ndugu wa mume na ndugu wa mke, katika jina la Yesu Kristo unatoka hapo katikati yao, unatoka hapo katikati yao, unatoka hapo katikati yao. Kuna mtu mwingine ambaye umesemezana maneno magumu sana na wifi yako na mpaka ukamwambia kama inawezekana njoo ukae na kaka yake. Katika jina la Yesu ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, na ninatangaza kuanzia sasa ya kwamba kile kibali ambacho kilikuwa kimeondolewa kinarudi, na ule ushirikiano ambao haukuwahi kutokea unakuwepo. Natangaza upendo kati ya wako wa mume na wako wa mke in the mighty name of Jesus. Kila maneno machonganishi, kila maneno machonganishi, Baba, katika jina la Yesu nafuta kila maneno ambayo yanaleta uchochezi na magomvi ndani ya nyumba hii. Ninaona watu wakiwa wanapigana kwa sababu ya fedha, ninaona watu wengine wakiwa wanapigana kwa sababu walianzisha biashara, mwingine ameficha tena pesa. Ninaona wakiwa wanagombana kwa sababu ya malezi ya watoto, na kuna maneno ambayo yanachonganishwa kutoka huku na mengine huku, na ninaona mwingine akiwa mchonganishi ni mdada mnayekaa naye. Ninamuondoa huyo msichana na ninafuta hayo maneno katika jina la Yesu Kristo. Wewe pepo ambaye umejificha nyuma ya hayo maneno, ondoka ninavyoongea. Ondoka ninavyoongea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno yanayogeuzwa, huyu anasema mama amesema, huyu anasema baba amesema, kumbe aliyesema ni pepo. Ninanyamazisha hizo sauti, ninanyamazisha hayo maneno katika ndoa in the mighty name of Jesus. Natamka uponyaji uliotokana na maneno, uponyaji wowote uliotokana na maneno mabaya, ninatamka ya kwamba wanapona, ninatamka ya kwamba watapendana tena, ninatamka ya kwamba ushirikiano utatajwa kwao tena in the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uchumi wa hii familia, kila changamoto za uchumi Bwana, ambazo chanzo chake inawezekana ni kutokujua cha kufanya, lakini pia chanzo chake ni nguvu za giza, katika Jina la Yesu Kristo. Wewe changamoto ambaye tataramashiende kebrede, ni uchawi wa mafundo, ni uchawi wa maneno, ni uchawi wa nyayo. In the mighty name of Jesus. Mwanzo uchumi ulikuwa ni mzuri, lakini ghafla uchumi umeporomoka. Katika jina la Yesu nakemea hizo nguvu za giza. In the mighty name of Jesus, nakemea hizo nguvu za giza, ziachie wa uchumi katika jina la Yesu Kristo, ziachie wa uchumi in the mighty name of Jesus. Kila majini, kila mizimu, kila mapepo katika jina la Yesu, unaachia uchumi wa hiyo nyumba, unaachia uchumi wa hiyo nyumba. Wengine ni matumizi mabaya, wengine ni magonjwa ndio yanayoleta shida. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, huo uchumi unakamilika sasa. Kila kilichokula, iwe ni madeni, roho chafu za madeni na kuvunja kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Madeni yale yanayopandiana, madeni ulionayo kwa watu binafsi, madeni ulionayo kila mahali, kabla hatujatamka restoration, tunaikemea hiyo roho na tunaiondoa. Hamu ya kufanya matumizi ya vitu vikubwa kuliko uwezo ulionao na inaleta madeni, ninaondoa huo uwezo in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninatangaza utaishi sawasawa na namna ambavyo Mungu amekudesign. Ninatangaza utaishi sawasawa na ambavyo Mungu ametaka katika jina la Yesu Kristo. Urapa shita brede mandeke brada bahaya. Ninaona watu wengine wakiwa wanapata uwezo wa kulipa madeni. Baba, wasaidie ambao wako kwenye kazi na wana madeni, walipe wamalize, huo mzigo usiwe mzito tena. Mungu, wengine wanaohitaji kusamehewa, weka neema kwa wale wanaowadai wawasamehe in the mighty name of Jesus. Wengine ambao madeni yao ni ya riba na riba zimepandiana, e Bwana, wasaidie walipe, lakini wengine wasaidie e Bwana wasamehewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila kinachoondoa intimacy ndani ya ndoa, kila kinachoondoa hamu ya kuwa na mwenzio, ya kukutana na mwenzako kipindi cha tendo la ndoa, pepo ambaye unakaa hapo, pepo ambaye unakaa hapo, iwe ni spirit of depression, iwe ni spirit of stress, iwe ni spiritual husband, ninavunja ndoa zote za kipepo kati ya mke na mume. Hivi ninavyoongea, kuna mwingine ukiwa unalala wewe unaona kama kuna mwanamke analala katikati yenu. Pepo toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kuanzia sasa, huna nafasi kwenye hicho chumba, huna nafasi kwenye hiyo nyumba, haupo kwenye sehemu yoyote ya maamuzi. Hivi ninavyoongea unatoka. Ninaona mtu mwingine umedondoka na mapepo na hujaolewa, lakini unakaa ndani ya nyumba. Ninaona nyumba ambazo spiritual husband anakuwa ni mume na anakuwa ni baba na anakuwa pia ni mwanaume wa msichana mwingine ambaye hajaolewa, anakaa humo ndani. Pepo, popote unapokaa kwenye hizo nyumba, popote unapokaa kwenye hizo nyumba, katika jina la Yesu Kristo ninakuondoa kuanzia leo, ninakuondoa kuanzia leo. Ninatamka hizo pete zinavuliwa, hizo pete zinavuliwa, hiyo crown inavuliwa. Ninamuondoa huyo msichana huko baharini katika jina la Yesu Kristo, na ninamuondoa msichana kwenye hiyo ardhi, maana ninaona msichana mwingine akiwa kwenye ardhi na kama mizimu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na ninaona mwanamke ambaye umeolewa lakini umefungwa kwenye gereza na kuna mwanaume ambaye anakuja anafanya na wewe vitendo vya ngono. In the mighty name of Jesus, ninakutoa kwenye hilo gereza. Ninatamka hamu yako kwa mume wako itarudi. Ninatamka hamu yako kwa mume wako itarudi katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Ninatangaza wengine kwenye hili kwa sababu ya spiritual husband wamekosa watoto na watoto imekuwa ni changamoto na imeleta vurugu kwenye nyumba. Neno lako Bwana linasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba katika jina la Yesu Kristo. Nami ninatangaza e Bwana ya kwamba tasa hata kuwepo kuanzia sasa. Hiyo mirija yako iliyoharibiwa na spiritual husband inakaa sawa, ovaries inakaa sawa, kila kitu kinakaa sawa. Ninarudisha mpaka ule ute ambao umekauka katika jina la Yesu Kristo. Ninatengeneza hadi yale mayai ambayo alikwambia hayajakomaa. Nina balance hizo hormone, ninatengeneza mpaka kwenye private parts zako katika jina la Yesu Kristo. Utamwona mwenzio na utamtamani. Nasimama kinyume na kila low sperm count. Nasimama kinyume na kila aina ya magonjwa ambayo yanasababisha mwanaume asiweze kuperform vizuri. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the Mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila roho ya ugomvi, kila roho ya ugomvi, hata mwelewi inakuwaje, lakini kunakuwa na breakout kwenye familia. Kila mizozo ya kipepo ambayo inasababishwa na vitu vidogo, kitu kidogo kinafanya mgombane muda mrefu, wengine hawaongei mpaka miezi na miezi. Pepo uliyekaa kwenye midomo yao, ondoka ninavyoongea, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila mizozo yenye nguvu za giza ndani ya familia ninakemea, kuanzia kwa baba, kwa mama, mpaka watoto, mpaka ndugu ambao mnakaa nao, in the mighty name of Jesus. Kila mazungumzo ya makelele kati ya mke na mume katika jina la Yesu Kristo yanasababisha mpaka ndugu anachukua upande ya kwamba huyu anasema sitaongea na huyu kwa sababu amegombana na ndugu yangu. In the mighty name of Jesus, natamka amani, natamka amani, natamka amani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakuja nikisimama kinyume na kila aina ya tabia tofauti. Kuna tabia ambazo zinabadilika, kuna tabia ambazo hazibadiliki kwa sababu ni za mtu, na kuna tabia za kipepo ambazo zinatokea ndani ya ndoa: ulevi uliopindukia, bangi zilizopindukia, madawa ya kulevya yaliyopindukia, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Kupigana ovyo, kupigana mpaka kuumizana, in the mighty name of Jesus Christ, ninakataa hizo tabia. Iwe ni tabia ya uchoyo, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tabia ya wivu kupitiliza, toka. Tabia ya uvivu, toka. Tabia ya uzembe, toka. Tabia ya kususa ovyo, toka. Tabia ya uchafu, uchafu, toka. Tabia zote za kuwa na gubu masaa yote, toka. Tabia za hasira, ondoka in the mighty name of Jesus. Tabia za ubahili, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tabia kuto kumwonea huruma mwenzio, akiumia unafurahi, toka katika jina la Yesu. Tabia ya kufichana fichana mambo ambayo ni ya msingi, ambayo angepeleka familia mbele, inaondoka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasimama kinyume na kila nguvu za giza ambazo hata sijazitaja, lakini zimo ndani ya hiyo nyumba. Kila aina ya vitu alivyonavyo kama zawadi, kama zawadi, kama furniture, na vinaleta magomvi, ninavikemea kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila ndoa ambazo zinaingiliwa na wachawi mara kwa mara, nazifunika kwa damu ya Yesu. Wachawi hawataiona hiyo nyumba tena. Wewe pepo ambaye unaishi ndani ya hiyo nyumba kama paka, natamka ufe. Unaishi kama mjusi, natamka ufe. Unaishi kama chura, natamka ufe. Mauti na iwe juu ya kila kiumbe ndani ya ndoa na kinasababisha matatizo kwenye hiyo nyumba. Kila kiumbe cha kipepo ambacho kinakaa humo ndani, ninaona midoli. Mtu ukilala unaota midoli na ulikuwa hujui ni nini. Pepo uliyekaa nyuma ya huo mdoli ambao huyo mtu amepewa, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila nguo zinaondoka. Wengine naona ilikuwa ni zawadi, ulifungua zawadi ukakuta umepewa zawadi ya matunda kwenye harusi, na hiyo ndoa ni kama ina upendo wa msimu. In the mighty name of Jesus, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wengine ni roho za magonjwa, mkilala unaumwa wewe, kama sio wewe anaumwa watoto, kama sio watoto anaumwa mke wako. In the mighty name of Jesus, kila magonjwa yanaondoka sasa hivi, kila magonjwa yanaondoka sasa hivi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila tamaa mbaya ndani ya ndoa zinazoletwa na shetani, toka. Kila migogoro ambayo inasababishwa na nguvu za giza, ondoka. Kila ndoa ambazo wanaume wameondoka nyumbani kwa sababu ya zinazoeleweka na zisizoeleweka, popote walipo, nalituma neno la Bwana ya kwamba saa ya kurudi nyumbani imefika. Kila mwanaume atarudi nyumbani, kila mwanaume atarudi nyumbani. Ikaramashita brede. Na katika kila familia ambayo kuna roho za ushoga na kuna roho za ulesbian na zinakaa na zenyewe humo ndani, ninazikemea kuanzia sasa, ninazikemea kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Katika kila familia ambayo kuna watoto watukutu na hao watoto wanawanyima raha wazazi, ninatamka order in the mighty name of Jesus. Ninatamka order in the mighty name of Jesus ya kwamba hao watoto watakaa sawa, hao watoto hawataleta usumbufu, hao watoto hawatakula hela za ada, hao watoto hawatavuta bangi, in the mighty name of Jesus. Hao watoto watakuwa na magonjwa ya akili kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako, ninakushukuru kwa ajili ya kila changamoto, e Bwana. Hata wengine hivi ninavyoongea wanasikiliza wakiwa kwenye nyumbani kwao.
Ninaona watu ambao mmeshindwa kuishi, mmerudi kwa wakwe zako, mumeo amekupeleka kwa mamake mzazi. Ninatamka Bwana atakuletea msaada na utarudi kwenye nyumba yako. Baba, kila familia inayohitaji kujenga wasaidie wajenge. Kila familia inayohitaji kufanya biashara wasaidie wafanye biashara. Kila familia ambayo inahitaji kufanya kazi, Bwana wafanye kazi. Chochote wanachokihitaji, e Mungu, kwa ajili ya kuboresha familia yao na kikafanyike kuwa halisi. Baba, ninatamka uponyaji juu ya kila maumivu, juu ya kila uchungu. Wengine walifiwa ndani ya hizo familia, wengine waliumizwa ndani ya hizo familia. I speak life unto their souls, oh God. Natamka uhai, natamka uzima katika jina la Yesu, ya kwamba hizo familia, e Bwana, zitakutumainia wewe. Uponyaji kwenye nafsi zao, uponyaji kwenye miili yao, uponyaji katika jina la Yesu. Nikisimama kinyume na kila aina ya magonjwa ya kurithi ambayo yanatokea kwenye familia na yanapita kizazi baada ya kizazi, ninatamka wewe spirit of generational curse, laana iliyopita kwenye kizazi inayoleta sukari, inayoleta hemorrhoid, inayoleta pressure, inayoleta HIV, achia in the mighty name of Jesus. Kila magonjwa yaliyokuwa yanapita kwenye ukoo na yanaonesha dalili kwako, ninakataa kuanzia sasa, ninayazuia kuanzia sasa, ninayaondoa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka ya kwamba ndoa yako itakuwa njema. Ninatamka ya kwamba ndoa yako itakuwa ya mfano wa kuigwa. Ninatamka ya kwamba amani iliyoondoka imerudishwa. Ninatamka ya kwamba uzima uliokuwa umeondoka umerudishwa, uhai umerudishwa, na mtakaa kama familia. Maana neno la Mungu linasema, tazama ilivyo vema na ya kupendeza ya kwamba watu wakikaa pamoja na kwa umoja. Ninatangaza upamoja ndani ya nyumba yenu, natangaza upamoja ndani ya ndoa yenu, ninatangaza upamoja kwa ajili ya kila mtoto aliyepo na anayekuja katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, kwa maana kila tulichokiongea kitafanyika kuwa halisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. This is Minister Mocky.